Jina naitwa Saifu Mziray, ni mtangazaji kutoka Mega7 TV katika kipindi kinachofahamika kama Speak Out. Siku ya leo tumekuletea mgeni ambaye yeye ni mwigizaji kutoka tamthilia pendwa hapa nchini inafahamika kama Juakali. Atakuja hapa na tutazungumza naye mengi zaidi. Naamini kwamba unatamani kufahamu kutokana na lifestyle yake binafsi na pia unataka kufahamu mtu huyo ni nani zaidi. Basi usite kutufuatilia ndani ya channel yetu ya YouTube inafahamika kama Mega7 TV. Kipindi chetu ni Speak Out. Kwa hiyo usikose kutufuatilia. Ni mimi hapa Saifu Mziray. Karibu tena. Habari za saizi leo?
Nzuri, mambo?
Mzima kabisa.
Mzima.
Furahi kukuona ise.
Hata mimi pia.
Kwa nimefurahi uwepo wako hapa na pia niseme kwamba tuna machache kuzungumza siku ya leo hapa. Watu wanapenda sana confidence yako kwa wakati unaigiza. Kitu gani ambacho pia wewe unaogopa wakati ukiwa unaigiza?
Kwa sasa hivi sina, ila mwanzo nilikuwa sijazoea cameras, taa zile, nikawa niko comfortable, lakini sasa hivi nimeshazoea, unaweza kusema nimeshakuwa pro.
Oh, umekuwa pro sasa hivi. Na je, labda nitaka nifahamu deal la kuja la kwanza kabisa kwenda kuigiza ndani ya Juakali. Hili lilianzia wapi?
Alileta Lamata mwenyewe sababu aliniona kupitia a clip ambayo ilienda viral Instagram, akanitafuta. Sasa alivyonitafuta mimi, first I was novice, kwanza sijawahi kufikiria hata kama siku moja kama nitakuja kuwa mwigizaji, but somehow aliniconvince, nikakubali, nikasema okay, let me try, you never know what tomorrow holds.
Oh, ina maana harakati za ilikuwa ni clip ya maigizo au ilikuwa ni clip ya nini?
I just snapped myself singing basi.
Oh, ndo mwisho wa siku ukaingia kwenye Juakali.
Yes.
Na kwenye Juakali au katika maigizo yako unayofanya, sini zipi ambazo binafsi unasema siwezi nikaigiza?
So far sasa hivi bado sijaona, sababu bado sijapata scene ambayo kwangu naweza nikasema it's challenging.
Kwa maana sini zote unaweza ukaigiza mazingira yoyote yale.
Yes.
Okay, na kitu gani ambacho unajivunia sana kuwa nacho?
My confidence, my cuteness, I'm very beautiful.
Wow. Okay, na swala hili naona kuna huu mwimbaji ambaye ameimba juzi wa Alikiba Kituga. Nitaka nifahamu kidogo hapa. Dili au kusema kwamba chanzo ilikuwa ni nini mpaka Kituga kama kutafuta, na mara kwanza unapokea taarifa ile kuwa video vixen, uliipokeaje?
Kwanza nilicheka sana, but Kituga wanted his video to be unique. So akaiomba management yangu afanye video na mimi kweli. Na mimi nikakubali sababu we did something unique, sababu tumezoea kuona ma video vixen wembamba, warefu sijui nini, lakini we made something different kwa video ya rangi rangi.
Na changamoto zipi ulizipata wakati una shoot ile video?
Maji ya baridi ile sina kwenye swimming pool. Yeah. Yeah, the water was very cold, yeah.
Na je, marafiki au ndugu pia walivyokuja kuona umekuwa video vixen, comment zipi ambazo uliweza kuzipata ambazo zilikushangaza pia?
Wengi wananipongeza. Siku hizi nimebadilisha jina, naitwa Rangi Rangi pia.
Rangi rangi kutokana na ile nyimbo, si ndio?
Yes.
Okay, na pia ningependa kufahamu wewe ni mshindi wa tuzo mbili ni short, ni tuzo mbili zinamaanisha nini kwenye tasnia yako ya uigizaji?
Well, last year Juakali ilichukua tuzo tofauti tofauti ambazo mojawapo mimi nilikuwa awarded as best supporting actress, na pia kwenye tuzo ya best series ya Juakali ambayo ni sasa na tuzo yetu sote. Well, ni kusema ni kama chachu kwa sababu mimi last year ndo nilikuwa nimeanza kazi. Kwa hiyo kwa mwaka wako wa kwanza na Mungu akakubariki akakunyoshea njia ukapata na award, ni kitu ambacho ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho kilinimotivate kuendelea kufanya kazi zaidi.
Ni kitu kizuri sana ise. Na nitaka kufahamu zaidi, unaweza pia ukaandaa series yako mwenyewe, tutarajie kuandaa series yako au filamu yako au kwamba unategemea kushiriki?
I'm just an actress, I'm not an writer or producer. Bado sijafikia hicho kiwango.
Nitaka kufahamu kama kuna kitu kimoja ungeweza kubadilisha kuhusu wewe, unahisi kingekuwa ni nini hicho?
Hapana, I just love myself the way I am. Yes.
Hebu nitajie vitu viwili ambavyo vilitokea kwenye maisha yako na vikakufanya ujione wewe ni strong person, kwa sababu ulivishinda.
Sio vilinitokea, actually ni vitu ambavyo vinazidi kunitokea kila siku. Comments za watu, zile negativities. I never let negativity get inside of me. I'm like a boat. Kwamba boat, unajua maji yako nje ya boti, lakini ukiacha maji yaingie ndani ya boti, boti ndio linapozama. So I just let zile negativity zikae nje, Mimi niendelee kuishi maisha yangu.
Okay, na swala zima la mitandao haiwezi kukuaffect kabisa.
I'm already used kwao. Kwa sababu most of people wanao kujudge na kukomentia negative, ukiingia kwenye account zao hana post, na kama amepost basi amepost quotes au amepost maua au mtu ameposti picha za watu wa nje, yani they're not real, they're fake people.
Na je, unapenda ku trend kwa negativity?
No. Why trend negative?
Ikija deal kwamba okay, Love utakuwa fanya kitu fulani hapa, utoweza. Na kitu gani ambacho watu wakijua kutoka kwako?
Mi ni mpole sana.
Na hata pia naamini hicho kitu kwa sababu hata siku ya kwanza tunaanza kuwasiliana niliona ucheshi wako. Na je, ni shabiki wa timu gani?
Tanzania? Mi shabiki wa Man U.
Man U. Okay, kwa kazi za wasanii hapa nchini ambao ukitizama kazi zao unavutiwa zaidi, wasanii hao ni wapi?
Everybody, mi napenda kazi za kila mtu, especially mtu kama anafanya kazi za kuelimisha jamii, so ni kitu kimoja kizuri sana. So what we are trying is kwamba wasanii wengi sasa hivi kuna kazi tofauti tofauti, apart from Jua Kali, kuna Huba, kuna Kitimtimu, though it's comedy lakini bado inatuelimisha. Kuna series nyingine za kupitia kampuni tofauti tofauti, I mean channels tofauti tofauti tofauti. Yeah.
Kwa mwigizaji ambaye wewe ukimtizama anakuvutia zaidi, nitaka nifahamu.
Wote mimi wananivutia.
Lakini kuna yule ambaye ni most one.
You mean my favorite actress au actor kwa Tanzania?
Exactly, yeah.
Isarito, kwa actors, na kwa actress my BFF Godliver na wengineo.
Okay, na kitu gani ambacho mfano likatokea sasa deal linginelo, kuna tamthilia nyingine ya Kitanzania ambayo nakutaka utumike, na pia Lamata labda baada ya Jua Kali kuisha akawa anakuhitaji pia ukaigiza hiyo tamthilia. Utaenda kwa Lamata kutokana na mapenzi au utaenda kutokana na kitu ambacho ni kipya kwa kweli, kutana na connection na watu wapya?
I will do work anywhere.
Popote unaweza ukafanya kazi.
Popote mimi nitaenda.
Serious.
Yeah, as long as it's work, nafanya kazi ya kuentertain watu na kuelimisha and it's beneficially kwangu na kwa Watanzania. I'll work anywhere. Sio kwa Lamata tu, hata akitokea mtu mwingine.
Na je, kama usingekuwa mwigizaji tungetarajia kuona Love katika engo ipi?
Mimi am a developer. Yeah.
Professional?
Yeah, by professional mimi ni community developer.
Okay, kwa maana tusingekuwa mwigizaji leo tungekuona katika engo nyingine.
Yes.
Tunaona waigizaji wengi hapa wanakuwa wanaposti marafiki zao, wanakuwa na bank kidogo sehemu tofauti tofauti. Ya, lakini katika Instagram yako, katika status yako namna unavyoona hauko katika mfumo huo. Hii inatokana nini? Au vitu hivi unavifanya ni private?
No, I have friends. Mbona na bang na watu ambao na work nao, yeah, na bang na watu wengine tofauti tofauti. Me, I'm just a person ambaye na posti sana, ile kwamba nikitoka, si nikiwa niko huku na posti na bado. Sio mpostiji sana. But I do have friends ambao wako kwenye industry.
Okay, sawa. Tunaweza kumfahamu shemeji yetu sababu kama umesema ni mtu ambaye yuko busy nini.
Unataka kumuona? Kesho nitakupostia.
Kesho kwa watazamaji.
Stay tuned, stay tuned, stay tuned. Kesho mtamuona.
Na je, ni mwanasanaa kama wewe au
No, he does not. He does not work in film industry.
kwa hiyo hayupo katika medias?
Yeah, he's not in media. Sio mtu wa kuposti pia sana.
Na kwa upande wako labda changamoto zipi ambazo unakutana nazo kwa upande wa Instagram, kutokana sasa hivi tunaona kwamba uko Jua Kali, pia anakuja madili mengine kama Kituga kwa video vixen. Naamini kwamba sasa hivi kuna wale wanaume ambao wanakuwa wanajaa sana kwenye Instagram yako. Hii imekaaje au hujapata comments kama hizo?
Hizo DM za kutongoza zimejaa, ziko ni nyingi, kwa siku zinaweza zikaingia hata 50.
Yeah.
Naomba namba yako, nakupenda, nataka nikuoe. Yani kila mtu anakuja na laki.
Na je, unajibu vipi?
I usually laugh and never reply.
Oh, that's good. Ina maana kwamba anakukataza shemeji au inakuwaje?
No, I'm not interested in them.
Sure.
Yeah.
Na je, akitokea mtu ambaye mwenye status kubwa anataka kuja kuanzisha mahusiano na wewe, hii imekaje?
I am taken and not interested.
Wow, that's good. I like it.
Thank you.
Una plan ya kuolewa?
Oh, of course, yes. Why not?
Kipindi gani?
Kuolewa ni majaliwa. So when my baby and I we are ready, tutaoana.
Mpaka sasa hivi labda ningependa kufahamu una kilo ngapi?
45.
45. Ah, acha bana. Napacha utani. Serious?
45. Wapendwa wa Tanzania mnaosikiliza interview hii, mimi Love Juakali nina kilo 45.
Alafu unanitania for sure.
45 jamani, kwani weight is just a number.
Yeah.
Me, I choose 45.
Kwa umechoose lakini sio exact.
Nimepima na kilo 45.
Okay. Hujawahi kupata changamoto zote labda hivi kutokana na unene labda au na ndo sehemu ambayo inakubrand?
Mimi apart before sijakuwa mwigizaji, nimepitia ile unaweza kusema ni abuse. I mean body shaming na zile abuse kwamba unaweza ukapanda labda kwenye daladala, umekaa kwenye sio unamaliza siti sijui nini, unamaliza hewa sijui nini, hizo bad words abuse nimeshapitia sana.
Oh, na wakati huo labda zinakukuta hizo situation ujawa star, na sasa hivi inakuwaje? Imekuwa kama brand au?
Siku hizi sipandi daladala, that's the good thing. I usually take either it's a bajaj or it's a car. So I usually take more private transport instead of public.
Ya, naona watu wanazungumza sana, kuna zile moment kwamba Love anajiamini, alafu Love anajikubali sana, ni Love mtu ambaye yani nafasi yako nzuri unaitumia hii ilikujenga ukiwa bado mtoto au ukiwa bado hujatoka au imekujenga baada ya kuwa star?
Before sijatoka I've been confident, lakini after kuwa star I guess kwamba the courage and the confidence imekuwa boosted up kwa sababu I know that there are people looking at me. Kwa hiyo I just have to prove people wrong kwamba the way you are is the way you are. You just have to accept you as you are and take your hiyo nini mapungufu yako as your uniqueness. Sababu mimi ni mnene, okay, kuna mwingine unakuta mfupi, kuna mwingine unakuta mwembamba, kuna mwingine, lakini kile ambacho unachokiona kwako wewe ni udhaifu ndio kitu ambacho unaweza ukakifanya kupatia kipato au ukakifanya kuelimisha watu au ukakifanya kuleta maendeleo kwa watu.
Okay, labda niseme labda faida zipi ambazo unazozipata kutokana na kuwa star kwa sasa nchini Tanzania?
A lot of them. Everybody knows me kwanza sasa hivi. And there is this one thing kwamba watu hawajui. Being a star is like a passport. Unaweza ukafika sehemu, you don't know people but people know you. Yes.
Na je, kwa upande labda wa changamoto unazozipata baada ya kuwa star ni zipi?
Ndo hizo DMs. Unaweza, there was this day nilikuwa nimetoka na my mom. I've never told anyone actually this story. Tumeenda sehemu kula. Sasa tumefika, you know fans, they don't have limitation.
Yeah.
Tumekaa me and my mom, wamefika tu wale wakaka like, wakavuta kitu wakaja kukaa. Hey, love sweetie. My mom was like, what the? Nikamwambia, no mom, just calm down. Nikasalimiana nao, do you want to take photos? Nikamwambia, okay sawa, tutapiga, ngoja tumalize kula.
Ndio.
Wale wakaka kaondoka. My mom was like, akaniangalia, ndo kina nani wale? Nikamwambia me I don't know them, they're just fans. Oh. Nikamwambia, so you just have to be comfortable around them. Kwa hiyo wewe wazoee tu, ndivyo walivyo.
Ilikuwa ni sehemu ambayo ni sehemu ipi?
Yeah, it was somewhere in around Magomeni. Yeah.
Zingine ambazo unazipataga sana ambazo zinakukera au zinakuumiza sana?
Comments ni nyingi. Watanzania ni wana negativity kupita maelezo. Wana negativity, hakuna watu wanajua kuongea negative kama Watanzania. What is kwamba people do not know what it takes to be you. Ye mtu umemkuta tu amekaa zake, amepata smartphone chake, anakuona tu you're just there trending and people just come like, mi ningekuwa udada sasa singekuwa napiga picha, mi ningekuwa usi nini nini. Okay, sasa ndio hujakuwa tena mimi, ndo I'm not you and you can never change it.
Na ile kipindi ambacho ulisha kufanyaga interview kama sijakosea na baadhi ya media, ukasema mimi ni mzuri, no, ilienda viral sana, haija kukuletea labda mushkeli fulani hivi, changamoto?
No, of course mi ni mzuri, tena ndo naendelea kuwa mzuri every day. Yaani mi ndo nazidi kuwa pande kimoja kikali hivi cha moto.
Ai, sena kweli nakuona namna pia unavyojipenda. Chakula kipi ambacho unakipenda kula?
I'm a fan of ugali, ugali with anything.
Acha masiala.
Yeah.
Ugali.
Yes.
Sisi tushazoea labda chips kuku nini.
Chips, chips kila saa 2, saa 5 mabati unayahesabu.
Kwa hiyo kitu gani kwa upande wa chakula ambacho unapenda kula sana ni ugali na nini?
Ugali with anything, ugali nyama, ugali dagaa, ugali kabichi, ugali yani ugali mi with anything. Hata ugali kachumbari I eat.
Unaweza kupika?
Of course.
Na kufua?
Kufua.
Yeah.
Honestly, kufua no.
Yeah.
Kwa sababu I'm allergic to sabuni, so kufua sifui.
Una muda gani hujafua?
A long time ago.
Months or years?
Years.
Sure.
I stopped for years.
3 to 5 or
Zinafika hata 5 years or 4 years.
really?
Yeah.
Sio kufanya mazoezi hivi, kukimbia hivi labda.
I do exercise every morning. Unatakiwa ukiamka warm up your body ili kukaa sawa.
Kwa hiyo una warm up
Yeah, of course, I warm up my body every day.
mazoezi hapa ambayo unapenda kufanya wakati ukishaamka asubuhi.
Mimi naruka kamba and people will be like, "Unaruka kamba?"
Acha bana, kamba.
Naruka kamba, I can ride a bicycle. A lot of things I can do.
Basi.
Naweza kukimbia. Yeah.
Okay, tukiachana na upande huo labda Love, nyumbani ukiwa umetulia, umechill hivi, unapenda kufanya nini?
I love movies, I love music. Mi nikiwepo nyumbani people will know.
Unaweka sauti kubwa sana.
Of course.
Na msanii gani wa mziki kwa Tanzania ambao unampenda zaidi kusikiliza nyimbo zake?
Tanzania.
Yeah.
Mi napenda nyimbo yoyote ambayo it's bangs, ambayo it's sweet, inachezeka, so
Mtu gani ambaye unamuadmire sana ukimuona kati ya akiwa anafanya shughuli zake kama kwenye, yani short unamuadmire?
kwa Tanzania, my boyfriend.
Yeah. Serious.
Yeah.
Okay, ni kitu kizuri sana sababu sijatarajia nika expect labda kina wasanii wakubwa hapa nchini au waigizaji wakubwa.
I know. Hawa wasanii wakubwa kwa boyfriend wangu, they have never seen him.
Sure.
Yeah.
Na binafsi nimeweza kuona na baadhi ya wasanii, mfano kina Mimimas hapa umeweza kutoa nyimbo pia na pia ni waigizaji. Kwa upande wako labda hii imekaje? Tutarajie naye pia kutoa nyimbo siku moja au
Mimi before hajakuwa mwigizaji, mimi is a musician.
serious?
Yeah, so mimi sijawahi kuwa musician na sidhani kama I have the voice ya kuimba jamani. Hem, tujaribu kwanza.
Hebu tuimbie kidogo nyimbo ambayo unaipenda.
A B C D E F G. No, thank you. Acha tu ni stick kwenye kuigiza.
Usi kwenye kuigiza tu. Na pia labda alafu mtu akitaka kufanya kazi na wewe, kima cha chini kabisa mtu anaweza kufanya kazi na wewe ni shilingi ngapi?
That thing inabidi aje apigie simu my manager, aongee na my manager, atapewa.
Utaratibu.
Yes.
Okay, na matangazo gani ambayo binafsi huwezi kufanya?
Ya waganga.
Kwa nini huwezi kufanya matangazo ya waganga?
I don't believe in witchcraft.
Kama ndio anakuja na hela, mfano anakupa pale milioni 2, milioni 3, bwana nitangazie kitu fulani.
I love money, but I don't believe in witchcraft.
Na kitu gani kingine ambacho ukiachana na waganga huwezi pia kukifanya kwenye akaunti yako ya Instagram?
Matangazo ambayo yanaenda kinyume na maadili yetu na social constitution zetu za Kitanzania.
Ambazo huwezi kufanya.
Yeah.
Ila mengine unaweza ukafanya yote.
Of course we do it.
Unaweza kuishi maisha uswahilini?
Mie naishi Uswahilini mpaka leo.
Acha basi.
Yeah, me I live in Manzese and I'm very proud of it.
Watu wanajiproud kuwa na Masaki nini?
Ah no, mi nakaa Manzese. Na tumeimbiwa nyimbo.
Mtoto Manzese.
Haven't you heard this song recently ya Navy Kenzo inaitwa Manzese?
Exactly. Mpenzi mtazamaji, ningependa kushukuru kwa machache ambayo tumeweza kuzungumza na dada yetu Loveness ambaye pia ni mwigizaji mashuhuri hapa nchini katika tamthilia pendwa inafahamika kama Jua Kali. Naamini kwamba kuna mengi ambayo umeweza kuyasikiliza, kuna mengi ambayo umeweza kufurahi na kuenjoy zaidi wakati tunafanya mazungumzo haya hapa Sinza jijini Dar es Salaam. Ningependa kushukuru sana. Ni mimi mtangazaji wako hapa Saifu Mziray. Tukutane tena wakati mwingine. Na pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube inafahamika kama Mega7 TV. Ya kipindi pendwa kinachofahamika kama Speak Out. Thanks very much. Tukutane kwa wakati mwingine. Asanteni sana.